Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz baada ya kununua gari mpya kabisa aina ya Cadillac Escalade. So kwa hiki kitu ambacho nimekisema hapa, unaweza ukazania kwamba ni kitu ambacho tayari kilishatokea, lakini hapana. Ni kwa mara nyingine tena, yani Diamond Platnumz amenunua tena gari nyingine aina hiyo hapo ya Cadillac Escalade. Hii ni gari ya pili kununuliwa na Diamond Platnumz, ukiachana ile gari ya mwanzo ambayo na yenyewe pia ilikuwa ni Cadillac Escalade, lakini hii hapa ni nyingine. So ni kwamba sasa hivi vitu vimekuwa kidogo vya kitofauti na vimeshangaza watu wengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni shabiki wa gari hizi? Yani amependa sana aina ya gari hizi mpaka kiasi kwamba ameamua aongeze tena nyingine, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond alishanunua ya kwanza, ambapo inasemekana kwamba ile bwana ilikuwa ni gari fulani hivi ambayo tayari ilikuwa imeshatumika, na gari hiyo bwana ilitumika na si mwingine bali ni mtoto wa Bakhresa, moja kati ya matajiri wakubwa sana hapa Tanzania. Ni kwamba Diamond bwana ameamua tena kununua nyingine, tena ni mpya ya mwaka 2020, yani ni Cadillac Escalade, yani ni kama vile ni latest version ambayo ni ya mwaka 2020. So hii hapa, kwa hiyo tumepita katika baadhi ya page ambazo watu wameanza kuzungumzia sana hilo swala tokea siku ya jana, ambapo mzigo wa container ulishushwa pale pale nyumbani kwake ambapo anaishi Diamond Platnumz pale Mbezi Beach. Container lilishushwa pale na kuwekwa ile gari pale. So ni kwamba wanasema kwamba another one, tumepita katika page ya WhatsApp ameandika hivyo kwamba ndicho unachoweza kuzungumza kwa sasa baada ya star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz kuvuta Cadillac Escalade Black Edition 2020 mpya kabisa kutoka kwenye maganda yake. Hii inakuwa ni Cadillac Escalade ya pili kwa Diamond Platnumz kununua ndani ya miezi miwili, ukiachana na ile ya kwanza iliyosambaa au iliyovuja mtandaoni wiki kadhaa zilizopita. Cadillac ni gari ambazo wanamuziki wengi mabilionea nchini Marekani wanapenda sana kuzitumia pamoja na maraisi wa nchi hiyo hiyo ya Marekani. Hivyo basi ili uweze kuinunua unahitaji kuwa na mfuko uliotuna haswa. So watu wamempongeza sana Diamond Platnumz kwa manunuzi hayo mapya ya gari hiyo hapo Cadillac Escalade. So tumeifuatilia kiukweli ni kwamba price au gharama ya gari hii hapa sio ya kutisha kihivyo kama watu wanavyofikiria, lakini of course ni gari pendwa na watu wengi sana wanazipenda. Nadhani na Diamond naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazihusudu gari hizi. So kuna version tofauti tofauti, lakini pia kuna zile nyingine ambazo zimekuwa kama vile za kipekee zaidi, kwa sababu Cadillac hizi ni moja kati ya gari pia ambazo zinatumika mpaka na Rais Donald Trump katika matembezi yake ya hapa na pale. Kwake yeye ni bulletproof na vitu vingine kama hivyo, iko na kiwango cha juu zaidi katika swala zima la usalama. So kama unaifahamu vizuri, gari hiyo pia inatumiwa na rais wa Marekani, ambao hii hapa inaitwa Cadillac Escalade the Beast. Yani ni gari fulani hivi ya kinyama. Gari hiyo ni ambayo imetengenezwa na kampuni ya Cadillac maalum kwa ajili ya rais wa Marekani. Yani hiyo kampuni ambayo inatengeneza gari hizi za Cadillac Escalade ni kwamba wameshawahi kupata ofa za kufanya kazi na mpaka na system nzima ya Marekani ya mpaka rais. Kwa hiyo wanamtengenezeaga gari hizo kwa ajili ya rais kutembelea. So Cadillac the Beast imetengenezwa na pia vile vile gari hizi ukizingatia ni kwamba zina ulinzi zaidi kwa rais, ikitajwa kuwa ina milango yenye upana wa zaidi ya inchi 8 na inazuia risasi, yani inazuia ni bulletproof doors, na pia vile vile ina system ya kuzuia mawasiliano, tenki la gesi la oxygen na vifaa vya kuzima moto, kifaa maalum cha kutunza damu ya rais na system za kurudisha makombora na kadhalika. Cadillac the Beast inatajwa kuwa ina thamani ya zaidi dola za Kimarekani milioni 1.5 ambayo ni sawa na bilioni 3.4 za Kitanzania. So hiyo ni ya rais, lakini hii ambayo amenunua Diamond Platnumz ni Cadillac Escalade hizi za kawaida ambazo huaga watu tu wanafanyiaga matanuzi town. So ni kwamba nikufahamishe tu baadhi ya watu maarufu ambao pia wanatumia gari kama hizi Cadillac Escalade ambazo sasa hivi Diamond Platnumz anamiliki gari kama hizi mbili.
Ukiachana Diamond Platnumz, pia vile vile Sylvester Stallone, huyu hapa si mwingine bali ni mwigizaji mkubwa tu wa Marekani anayefahamika kwa jina la Rambo, jina lake maarufu kabisa, na yeye pia anamiliki Cadillac Escalade. Donald Trump naye pia anamiliki Cadillac Escalade. Dr. Dre, mmoja kati ya maproducer wakubwa tu duniani wa hip hop na matajiri wakubwa pia katika ulimwengu huo wa hip hop duniani, na yeye pia anamiliki Cadillac Escalade. Bila kumsahau mwanadada mrembo Kim Kardashian, naye pia anamiliki Cadillac Escalade. Justin Bieber anayo Cadillac Escalade. Jay-Z anayo Cadillac Escalade, na sasa hivi katika orodha hiyo tunaweza pia tukamweka Diamond Platnumz. So watu wamezungumza sana kuhusiana na hilo swala baada ya gari nyingine tena aina hiyo hiyo ya Cadillac Escalade kufika hapo jana nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa moja kati ya masupporters ambaye ni Diva the Boss, yeye pia alikuwa na maneno machache ya kuzungumza kuhusiana na purchase mpya kabisa ya hiyo gari kwa Diamond Platnumz. Gari iliyonunuliwa na Diamond bwana sasa hivi na kilomita karibuni 36. Kwa hiyo ni kama tunaweza kusema tu kwamba ni brand new car kwa sababu haijatumika kabisa. So Diva the Boss ameandika kwamba hii gari sio ya kawaida Marekani wala duniani kama ya, sio ya kawaida Marekani wala duniani kama ya kawaida, nunueni na nyinyi, maana leo sio Tanzania tu, Afrika nzima wanaongelea Diamond. Yani mtajuaje? Mtajuaje? Yani hapo mikojo imeshaanza kuwabana watu na pia vile vile pressure na muhaho, watajuaje? Ameandika hivyo. Alafu Diamond Platnumz Boss alafu akasema kwamba yani Simba anawapa watu muhaho na bado kuna jingine linakuja, mtajuta kuzaliwa. Hi haters by haters Rome. Ameandika hivyo Diva the Boss baada ya mtu mzima Diamond Platnumz bwana kununua gari nyingine tena aina ya Cadillac Escalade. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na imekuwa ni bonge moja la story kwa siku ya jana na leo pia. Ukitembea katika mitandao ya kijamii basi lazima tu utakutana na hizo habari kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kununua gari mpya kabisa aina hiyo hapo ya Cadillac Escalade. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ya mtu mzima Diamond Platnumz bwana kununua gari hiyo mpya, na kila mtu amekuwa na maoni yake. Kila mtu amekuwa na maoni yake, kila mtu ameweka maelezo yake, ametoa comment yani. So kwa mfano huyu hapa anaitwa Baby Now Official amesema kwamba ni kitu cha kawaida tu kwa sababu ilikuwa kwenye container. Na mtu mwingine hapa anasema, huyu hapa anaitwa Mwadi Princess amesema kwamba bwana, mtapata kisonono kwa roho mbaya zenu nyie, mbona lenu hatujaliona lililokuwa jipya kabisa, punguzeni tui mtie mchele, mtu kama kakusudia mtu kama amekuzidi amekuzidi tu, mbona Watanzania hampendani jamani. Huyu hapa anaitwa Shabiki 88 amesema kwamba Diamond endelea kuwapa wambea content, mkimaliza hapo angalieni na Maitri pia yana vumbi, na angalieni na matairi pia yana vumbi. Huyu hapa anaitwa Wycliffe Jameson amesema kwamba bwana, bandarini kawaida sana gari kuharibiwa mzee, ameandika hivyo. Huyu hapa mtu mwingine anaitwa Galdish Minda amesema kwamba bwana, hiyo gari mpaka iongee. Kuna mtu anaitwa Kidoti Msusi amesema kwamba bwana, wivu tu simkubali jamani, ameandika hivyo. So kila mtu ameweka maoni yake. Na wewe unazungumziaje swala hili? Hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.